Wale wanakijiji wa Kilosa wanalia, yale maeneo aishapewa mwekezaji, anachimba mitaro, wananchi wanalia, wanalia, wanaingia kwenye mtaro, wanalia Mama Samia, wanalia, lakini Mama Samia anakuwa kama kaziba masikio. Sisi kama wananchi tutapiga kelele, serikali mzibe masikio, tutapiga kelele, serikali mtuchukulie hatua, tutapiga kelele, serikali mtufunge, tutapiga kelele, serikali acheni ukatili, serikali acheni ubabe, serikali acheni kuumiza wananchi, serikali acheni roho mbaya, serikali geuka. Ukatili kama huo Mungu atawalipa, Mungu atawahukumu. Haleluya! Leo nimekuja tena kupiga kelele ya kwamba serikali mwachieni Mbarikiwa Mwakipesile. Mbarikiwa Mwakipesile hana kosa lolote, na tutapiga kelele kufa na kupona. Hey, serikali mwachieni Mbarikiwa Mwakipesile, mwachieni, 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 hana kosa, mwachieni, hana kosa, mwachieni Mbarikiwa, mwachieni, kwa sababu Mbarikiwa Mwakipesile amepigana kutaka kusajili kanisa, lakini mmemnyima, na hata zile nakala ambazo alipewa kutoka kwa mkuu wa wilaya bado nazo mlizikataa, na nakala zingine alizopewa kutoka Dodoma bado nazo mmezikataa. Kama hiyo haitoshi, mkampa na kesi ya kwamba hajasajili kanisa na mpaka sasa mmemfunga wakati hana kosa lolote. Kama kutaka kusajili kanisa, Mbarikiwa Mwakipesile amefuata taratibu zote za usajili wa kanisa, lakini bado mmemnyima na mmemfunga bila hatia. Sisi wananchi, sisi watumishi wa Mungu, sisi wa Kristo tunapiga kelele, serikali mwachieni Mbarikiwa, hana kosa. Hata kama Mbarikiwa ni Mkristo, mwachieni, hana kosa. Mbarikiwa hauzi madawa ya kulevya, Mbarikiwa hauzi bangi, hauzi gongo. Mbarikiwa ni Mkristo, ni mchungaji. Sisi kama wananchi na sisi kama Wakristo tunalia, tunajiuliza kwa nini Mbarikiwa atendewe mambo kama haya? Sisi kama wananchi, sisi kama Wakristo, mioyo inaumia. Tunaambia serikali kwa swala la Mbarikiwa Mwakipesile, hamjatenda haki. Huo ni uonevu, huo ni ukatili. Mwachieni Mbarikiwa Mwakipesile, mwachieni, mwachieni awe huru, kwa sababu anakosa, anakosa. Mbona serikali, nye serikali mnajiona kina Mungu, nyie mnajiona kina Mungu. Angalia mnavyofukuzwa Masai kule, mnajiita serikali, kumbe ni kikundi tu cha watu wachache kinachojiita serikali ili kijimilikishe mali za umma kuwa mali zao. Sisi tunakiapisha, ewe kikundi unayejiita serikali, wewe huna mamlaka ya kuwanyang'anya Wamasai ile ardhi. Tutapigania wale Wamasai kufa na kupona, tutawatetea Wamasai, mtatufunga, hatutaacha. Enyi serikali ambayo ni kikundi cha watu wachache tu. Serikali sio kwamba ni nchi nzima ndio serikali, ni kikundi cha watu wachache, ni kikundi cha watu wachache, na tunajua miongoni mwa hicho kikundi kuna watu lazima mtabadilika, kwa sababu hiyo sio mioyo ya binadamu. Ukatili wa aina hiyo sio utu, huo sio utu, sio utu. Ukatili huo sio wa kibinadamu, kwa sababu hauwezi ukakuta Wamasai pale Ngorongoro tangu babu zao walikuweko pale. Wewe unakuja tu leo leo unawaambia ondokeni, tunataka iwe hifadhi, lakini ukichimbua kwa ndani unakuja kujua tayari ile mbuga alishapewa mwekezaji. Utampaje mwekezaji ardhi ya wananchi? Ni kweli katiba yenu ambayo tunapigania hiyo katiba ibadilishwe. Hiyo katiba yenu inasema ardhi ni mali ya rais, lakini sisi wananchi tunapiga kelele kwa sababu wananchi tuna nguvu kuliko rais, wananchi tuna mamlaka kuliko rais. Kwa hiyo ardhi sio mali ya rais, ardhi ni mali ya umma. Wacheni Wamasai, wacheni, Wacheni na sisi watumishi wa Mungu tutapiga kelele hadi makoo yapasuke, tutapiga kelele hadi mbavu zichanuke. Mtatuumiza, mtatupiga, hatutaacha. Mtatufunga, mtatufanya vyovyote mnavyoweza, ila hatutaacha, hatutanyamaza. Mnajichosha tu. Niseme pia kuna wanakijiji hapa hapa Mbozi kwenye Kimondo pale, wale wanakijiji kile Kimondo kilipokuwa kinaanguka kiliwakuta wamejenga pale, tangu babu zao wamejenga pale. Leo hii serikali inayojiita serikali, ambacho ni kikundi tu cha watu wachache, kinaingilia kati kwamba nyewe wananchi ondokeni hiki Kimondo, ondokeni eneo la Kimondo hapa, tunataka kuleta wanyama mara sisi tunataka kujenga hoteli ya kitalii. Wote huo ni ukatili ambao sisi watumishi wa Mungu tunaukataa, tunaupinga. Serikali, acheni ukatili kwa jina la Yesu. Pia niseme kwamba wale wanakijiji wa Kilosa wanalia yale maeneo aishapewa mwekezaji, anachimba mitaro, wananchi wanalia, wanalia, wanaingia kwenye mtaro, wanalia Mama Samia, wanalia, lakini Mama Samia anakuwa kama kaziba masikio. Sisi kama wananchi tutapiga kelele, serikali mzibe masikio, tutapiga kelele, serikali mtuchukulie hatua, tutapiga kelele, serikali mtufunge, tutapiga kelele, serikali acheni ukatili, serikali acheni ubabe, serikali acheni kuumiza wananchi, serikali acheni roho mbaya, serikali geuka. Ukatili kama huo Mungu atawalipa, Mungu atawahukumu, kwa sababu nyie ubabe. Sisi wananchi wa Tanzania hatutaki rasilimali zetu wapewe wawekezaji, hatutaki barabara zetu wapewe wawekezaji, hatutaki mbuga zetu za wanyama wapewe wawekezaji, hatutaki bandari yetu wapewe wawekezaji. Sisi wananchi tunalia, hatutaki Mbarikiwa ashikiliwe na jeshi la polisi, hatutaki Mbarikiwa aendelee kuwa gerezani. Tutapiga kelele hadi masikio yenu yataanza kuwasha, hadi macho yenu yatakata tamaa kutazama, ila hatutaacha. Mtufunge, hatutaacha. Mtutishe, hatutaacha. Mtupige, hatutaacha. Tunapiga kelele. Serikali ya Tanzania, mwachieni Mbarikiwa. Serikali ya Tanzania, wachieni Wamasai. Serikali ya Tanzania, wachieni wale watu wa Kilosa. Serikali ya Tanzania, iachieni bandari yetu. Hiyo ni urithi wetu, huo ni mlango ambao inatakiwa uwe mikononi mwa nchi. Bandari haitakiwi iwe mikononi mwa wageni, watapitisha vitu vibaya vitakavyoliathiri taifa. Kwa sisi kama wananchi hatutaki, hatutaki, hatuogopi kufa, hatuogopi kufungwa, hatuogopi adhabu yoyote, kwa sababu tuna haki kutetea vimondo vyetu. Katiba inaturuhusu, tuna haki ya kutoa maoni, kutetea vimondo vyetu, kutetea kimondo cha Mbozi. Wananchi tuna haki, katiba inasema wananchi tuna haki kutoa maoni juu ya bandari yetu. Wananchi tuna haki kutoa maoni juu ya misitu yetu. Wananchi tuna haki kutoa maoni juu ya vivutio vya kitalii. Wananchi tuna haki. Kwa hiyo hatutakubali serikali ambayo ni kikundi cha watu wachache, hatukubali iendelee kujimilikisha mali za nchi, kufanya ndo mali zenu. Hapana, hatukubali, hatukubali kufa na kupona. Mtukamate sawa tu, tukitoka hatutaacha, hata gerezani tutaendelea huko huko. Mtutoboe macho, mtunyang'anye mtunyang'anyavyo, ila hatutaacha kutetea rasilimali zetu, hatutanyamaza. Ama zangu ama zenu, kufa na kupona. Amen.